Shosti tusemezane.
Mimi ndio yule mtu ambaye ninaamini ule msemo unaosema perfect. I mean, practice make perfect, kwa sababu mara ya kwanza I didn't know how to sketch things, to draw things, to get things in proportion na kadhalika. Mara ya kwanza nilikuwa kabla sija sketch hivi najiandaa, yani najiandaa sana. 1 2 3 4 5, 1 2 3. Najiandaa mno, yani najiandaa ni painting, kuchora kwangu ilikuwa ni kitu kama it's supposed to have special occasion. Unaona, yani kumbe ni hii tu kwamba you have to get the, I mean to capture. Ninawafundisha wanafunzi wangu kwamba you have to capture it, hichi ndio unachokicapture. Sawa, you have to capture it, alafu unakuja kukidevelop baadaye. Kwa nini tunasema we have to capture in sketch? Kwa sababu baadaye ndio unakuja kuweka details. Sasa how many sketch can you do for one day? It depends with your speed, na pia inategemea na kazi, aina ya kazi ulionayo. Sawa, lakini mimi binafsi ninajitahidi angalau siku hizi kwa siku nifanye sketch 2, 3 mpaka 5, yani zisipungue 5. And how do I do the sketch? Kama hivi, I don't put details too much at all, yani labda mchoro uninogee, lakini I don't put too much details. For quick sketch zinasaidia speed ya uchoraji. Quick sketch zinasaidia speed ya uchoraji, yani you have a speed, umeona. Na kwenye quick sketch sometimes binafsi I don't care to get exactly sometimes. Why? Kwa sababu if I focus in getting exactly sitamaliza. Kwa hiyo nina ile kwamba nina capture kwamba okay, kama hii hapa ni bora ya matunda, inatakiwa nipate haya matunda ninayochora hapa kwanza kwa sasa, then baadaye sasa ndo nitakuja kusema okay, hapa kilikuwa hivi, hapa kilikuwa na kitu fulani, hapa kilikuwa na kitu fulani. That is always that will be. Kwa hiyo quick sketch inasaidia speed kusema kweli. Quick sketch yani zinasaidia very speed yani. Kwa hiyo mimi quick sketch muda mwingi ninachukua kama hivi kazi ya mtu, I just copy ninafanya, alafu baadaye sasa ndo nakuja kuifanya kama kazi yangu, and like you put the details as you want it to be. So hapa I have 5 apples, right? Ambayo kikawaida is not even apples kwenye sketch yangu, hata haionekani kama apples, right? Lakini nilichokuwa nataka ni kupata hii balance ya haya matunda yote matano. Then nakuja kurub zile unwanted lines kwamba zimeingia hapa, zimefanyaje, japo muda mwingine I don't rub it, ninakuja kuzitumia kama shape, sawa eh? Hivyo so sasa hivi niko kwenye ile kwamba natakiwa nipate proportion sahihi. Hichi kitu hapa ni kikubwa, hii ni A4 size, hii ni A5 size, sawa eh? I always remind myself kwamba I don't need to get exactly, exactly, exactly sometimes. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikisema ni focus na exactly, akili yangu ilivyo ni kwamba I will not do it, kwa sababu I will want it to be very perfect, and sometimes I try to be perfect. So if you are, wewe ni yule mtu ambaye unataka kukua very special kwenye drawing, yani very unajipanga kabisa kwamba Jumamosi ndo na draw, kill that by having a sketchbook ambao unafanya quick sketch. This is my quick book sketch. Yani hivi hii hapa imekuwa na kuja kuweka details baadaye, lakini I always get the quick, you see, it's just a quick sketch. Yani hivyo quick sketch you go, quick sketch you go. Unaona, kwa hiyo kwa siku moja ukiweza kuwa na quick sketchbook, yani inakusaidia sana. So I hope leo umejifunza kuhusu quick sketchbook. I hope na wewe utaniambia how do you do to get your quick sketchbooks. I mean quick sketches ili zikusaidie speed. Kwa hiyo kama mtu hujawahi kupractice kabisa, just do it, just do it. Haijalishi nini unataka kuchora, just do it, do it, do it for your speed. See you. Ciao, ciao.